Hawa wachezaji mpira na timu zetu hizi ni idols wa wengi. Mimi maneno aliyosema Pondamali toka nikiwa na miaka 8 sijasahau mpaka leo. Na ni jambo ambalo pengine huwezi kulisema hadharani, yani ni kitu ambacho amekisema pembeni pembeni, lakini hakijawahi kunitoka mpaka leo na imeathiri namna yangu ya namna magolkipa wanavyotakiwa kufanya mpaka leo. Namwamini yule bwana na nafikiri magolkipa walikuwa wanatakiwa kufanya hivyo mpaka leo. Kwa hivyo kampeni hii umeichukua na kuipeleka mahali sahihi kwa watu wa kuibeba na kuifikisha kwenye jamii. Kama kuna namna rahisi ya kuifikisha kampeni hii na ikafanya kazi, moja ya namna rahisi zaidi ni kutumia klabu zetu na kutumia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo nikupongeze sana na nichukue fursa hii kufikisha salamu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mabibi na mabwana, mimi nafahamiana na Nafue muda mrefu, siku nyingi, na ni rafiki yangu, mtu mzuri kweli kweli, mwanasiasa aliyekosa vitu vichache tu kuwa mwanasiasa moja kwa moja. Na kama utaweza kuvumilia maneno yake mengi, utaenjoy kuwa na rafiki mzuri kabisa. Sasa kuna wakati na wewe unakuwa na mambo yako, Nafue, hebu niache kwanza bwana, tutaongea wakati mwingine. Lakini yeye haishiwi maneno, hana kitu ambacho hawezi kukisemea na anakisemea vizuri wakati wote. Ni mtu mzuri kweli kweli. Sasa alipokuja kwangu mwanzoni mwa mwaka huu kunielezea kuhusiana na kampeni yake hii ya piga mpira usipige mwanamke, kwanza nikabaki mdomo wazi, maneno yake mengi yanakuwa masiara masiara, mbona safari hii amekuja bold hivi? Dunia inaenda wapi? Nafue amekuwa serious kiasi hiki. Lakini ni moja ya mambo ambayo najivunia sana, ukiwa na marafiki ambao wanafanya vitu hasa ambavyo vilikuwa vinahitajika na jamii, na pengine it was long overdue kampeni ya aina hii ije, kwa sababu hasa kwa nyakati hizi matukio ya ukatili kwa wanawake na watoto wa jinsia zote mbili yanatokea sana, na sisi huku serikalini, lakini na jamii kwa ujumla, ilikuwa ni lazima ifike wakati tuchukue hatua, hatua kubwa kubwa, hatua ndogo ndogo, lakini hatua za kuendesha kampeni kama ambavyo Bi Nafue ameamua kufanya ni hatua ambayo ilikuwa inatakiwa itokee muda mrefu, na nimpongeze kuwa wa kwanza kuanza kuifanya kwa kushirikisha timu zetu tatu hizi za Azam, Singida Fountain Gate na Simba hali kadhalika. I'm impressed. Kwa hivyo mimi kwa sababu alipokuja kwangu na kwa sababu kampeni yake ina align na jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita inataka kulitreat jambo hili, nikamwahidi kumuunga mkono kwa namna yoyote ile inavyowezekana, na pamoja na kudoji simu zake nyingi, lakini yeye mwenyewe atakiri kwamba nimesaidia kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kampeni hii ina kick off. Na si tumezoea kuziona timu zetu kwenye mashindano ya aina nyingine, mara nyingi ni kucheza na wapinzani na kutafuta ushindi kwenye ngao ya jamii, NBC Premier League, mara Super League kama mnavyosikia, African Football League na kadhalika. Na michezo imekuwa inatumika kuwaunganisha watu. Hakuna sehemu ambayo watu wanaunganika kirahisi kama kwenye mpira, bila kujali dini, bila kujali makabila, bila kujali matabaka. Huwezi kwenda uwanjani pale ukawa unamuuliza pembeni yako wewe kabila gani au wewe dini gani, hakuna hicho kitu. Profesa na mtu wa darasa la saba wote wanaungana kwa mapenzi yao kwa Azam, kwa mapenzi yao kwa Singida, kwa mapenzi yao kwa Simba na kadhalika. Ni kitu ambacho kinaunganisha watu wa mpira, ni kama wavuta sigara. Yaani watapeana moto, yani mtu akitoa tu sigara hivi kuna mtu atatoa kibiriti akamwashia hata kama mjui, na stories zimeanza hapo hapo. Kwa hiyo hao ndio watu wa mpira. Na utakuta hata wakati mwingine ungetegemea profesa awe na maoni zaidi, lakini kuna mtu ana darasa lake la saba ana maoni zaidi kuhusu mpira kuliko ambaye amemzidi kielimu. Hivyo ndivyo mpira unavyounganisha watu na kuondoa matabaka yote. Kwa hivyo mimi nafikiri kama ushabiki unawekwa kwenye mpira wa nchi hii, nchi hii ina ushabiki wa kiwango cha juu sana. Timu zetu zilitakiwa muda mrefu uliopita kuamua kurudisha kwa jamii kwa namna hii. Najua matukio mengi yanafanyika, Lakini hili la ukatili dhidi ya wanawake na watoto sio swala ambalo tulitakiwa kulifumbia macho. Katika nyakati hizi ambazo elimu na kampeni nyingi zinaendeshwa kuhusiana na matatizo ya afya ya akili, kuhusiana na matatizo mengi mengine ambayo yanaigusa jamii moja kwa moja, hili kwa timu zetu kushiriki ni jambo la msingi sana. Mabibi na mabwana, leo tunashuhudia vilabu hivi vitatu vikiungana dhidi ya mpinzani mmoja na sio vikiwa vinapambana wenyewe kwa wenyewe. Leo vilabu hivi vinaungana, vinakuwa timu moja na yote inacheza dhidi ya ukatili kwa kina mama na watoto wa jinsia zote mbili. Mimi binafsi kama baba wa watoto watatu, wawili wa kike na wa kiume mmoja mwenye mwezi mmoja na nusu, nafikiri ni wakati haya matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa sana yapungue. Kuna wakati vitu vinatokea mpaka unakuwa unawaza huyu aliyefanya lazima kuna shida mahali.